To the tenses. I'm sure this is just going to be very quick recap.
Yeah.
So we said present tense we use na, right? Present perfect we use me, right?
Yes.
So how do you say I have eaten chicken? Okay.
Nili la.
Me. Me. Me is present perfect.
Ah.
Me.
Name. Ah, okay. Yes, I have it. Okay. Nime, Nimela,
Nimekula.
Kika. Nimela Kika.
Nimekula. Nimekula. Correct. Nimekula.
Ah, so kula was one of the irregular words.
Yeah, but it doesn't change, only in the negative form. Right.
Okay.
Only in the negative form. So nimekula kuku, I have eaten chicken. All right. She has gone to work. Okay, so
Ame, to go. Ameenda?
Correct. Ameenda.
Ameenda shule.
Kazini.
To work. Kazini.
Kazini. Ameenda kazini. Okay, so that's present perfect, me, right? Past tense, we use li, right? Li. So like jana, yesterday, all right? So jana, she went to the hospital.
Jama alienda, what's hospital?
Hospitalini. Hospitalini.
Hospitalini.
At the hospital.
So Jana alienda hospitalini.
Jana. Correct. Jana alienda hospitalini. All right. Last week, we traveled to Kenya or Tanzania. That's
Wiki is week. What's last?
Iliyopita, last week.
Wiki iliyopita tulisafiri Tanzania.
Correct. Wiki iliyopita tulisafiri Tanzania. Okay. Last month, they bought a house. Okay, mwezi. So mwezi is month, right? And then uliopita, last month, past.
Yeah. Mwezi iliyopita
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita tulinunua
They.
nyumba. They walinunua nyumbani nyumba.
Nyumba. Walinunua nyumba. Mwezi uliopita walinunua nyumba. Okay, excellent. Okay, so that's past tense. We use li. All right. Future tense, we said we use ta. Ta.
Ta, yeah.
So kesho, tomorrow. So kesho I will go to work.
Kesho nitaenda kazini.
Kesho nitaenda kazini. The students will go to school tomorrow.
Kesho wanafunzi wataenda shule.
Shule, correct. Kesho wanafunzi wataenda shule. Next month we will travel to Nairobi. So mwezi ujao, next month.
Mwezi ujao tutasafiri Tanzania.
Correct. Mwezi ujao tutasafiri Tanzania. Next year we will buy a house. They will buy a house.
What's year?
Mwaka.
Mwaka.
Mwaka ujao, next year.
Mwaka ujao, and what person? We?
Yeah, they.
They. Mwaka ujao watanunua nyumba.
Correct. Mwaka ujao watanunua nyumba. Okay, so that's a future tense, right? For the habitual tense, we said we use who and we don't use the prefixes, all right? So, for example, mimi huamka kila asubuhi. All right? I wake up every morning. All right? So tell me that you go to school to work every day.
Mimi huenda kazini kila asubuhi.
Kila siku, like day. Asubuhi morning, right?
Oh yeah, yes.
Kila siku. Mimi huenda kazini kila siku. I brush my teeth every morning and night. Okay. So yeah.
It's something week. I don't know the word.
Brush teeth, kupiga mswaki. Kupiga mswaki.
Ah. Mimi hupiga mswaki kila asubuhi.
Mimi hupiga mswaki kila asubuhi. Okay, so every month we travel to Europe. So Ulaya, Europe.
Kila mwezi oder sisi husafiri Ulaya
Ulaya.
kila mwezi.
Aha. So kila siku sisi husafiri Ulaya. Kila mwezi sisi husafiri Ulaya.